Kwenye mahusiano usipokuwa makini unakuwa ni kikanyagio na unakuwa ni kapeti, kila mtu atakuwa anakupitia, anakukanyaga. Ina maana unakuwa ni kama sehemu ya kukanyagia, sehemu ya kudharaulika, sehemu ya kupangusia uchafu kwenye maisha ya watu wengine. Kwa hiyo ningependa zingatia haya ili usije ukawa ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kudharaulika sana hapa duniani, kudharaulika sana kwenye mahusiano, kudharaulika sana kwenye kila chochote kinachofanywa na wewe kwenye haya maisha hapa duniani. Kwa sababu usipotengeneza heshima yako, usipotengeneza thamani yako hapa duniani, utateseka, utaumia na utaonewa na kila mtu. Na at the end of the day unashangaa ni rahisi kushambuliwa na magonjwa, kupoteza ile hamu ya kuishi hapa duniani na kujiona kwamba umefika hapa duniani kwa bahati mbaya. Lakini sio kweli. Mungu ana mpango na wewe, ndio maana kakuumba, kakupa nafasi, kakutangulia hadi ndio maana mpaka sasa hivi bado unaishi, hujafa, bado unapumua. Kwa hiyo sasa zingatia haya ili usije ukawa kikanyagio ndani ya mahusiano. Inawezekana unaweza umpate mpenzi, lakini mpenzi yule akugeuze ndo dekio, akugeuze ndo carpet ya kukanyagia, akugeuze ndo kama matapishi ndani ya familia. Sasa hichi kitu ni hatari kwa sababu hutopata raha ya mahusiano. Inawezekana ndo umeingia kwenye mahusiano, ndo umempata mme, ndo umempata mke, lakini bado yule baada ya kumpata sasa ndo umeteswa, unanyanyaswa na unaonekana kama ni hamna, ni hopeless hapa duniani. Sasa nisingependa hichi kitu kitokee. Lazima tuseme hapana, hakuna tena kuwa makanyagio. Sasa fanya haya ili usiweze kudharaulika, kunyanyaswa na kuteswa ndani ya mahusiano. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukizingatie na ukifanyie kazi ni lazima kwanza waza mara moja kuhusu kuweka mipaka binafsi. Kumbuka kwenye maisha kila mwanadamu yeyote huwa ana mipaka ambayo sasa mtu yeyote anapoivuka tu lazima akipate cha moto. Sasa ukiwa ni mtu ambaye anaruhusu watu wanavuka mipaka, wanakuendesha, wanakunyanyasa, wanakuonea tu, hausemi kwamba basi Mungu atalipa, basi tu acha haya maisha tu. Hapana, wakija kwa shali lazima watulize, wasije wakakudharau, kwa sababu unapojinyenyekeza kwa watu ambao ni wakorofi utaumia, hawatakuonea huruma wale watu. Kwa hiyo kama ni mke wako, kama ni mume wako amegeuka ndo anakufanya kama kikanyagio na anakuumiza, anakutesa, anakuendesha kama gari bovu, bora sema hapana, staki, na ugundue ule udhaifu au lile kosa na ulishughulikie. Usikubali kuonewa kirahisi. Lakini jambo la pili ambalo lazima ulizingatie ni kujifunza kusema hapana. Yaani kuna wakati kwenye maisha lazima ufikie hatua useme hapana. Unajua binadamu wengi wanaogopaga kusema hapana kwa kitu ambacho kinaweza kilete madhara, lakini wanahisi huyu nikimwambia hapana basi atanionaje? Atasema nimemdharau au atasema ni sijamtimizia hichi. Bora aumie, akubali kuendeshwa, akubali kuteswa, lakini kuliko kusema hapana. Lakini nataka nikwambie kusema hapana ni neno ambalo lina nguvu kuliko maneno yote hapa duniani. Neno hapana ndo neno ambalo litakufanikisha mambo yako kwa njia rahisi, kwa sababu hutopata usumbufu, hutopata zile purukushani ambazo sio za lazima. Watu ambao hautaki kuwasaidia au hautaki wawe katika sehemu ya maisha yako, ni rahisi sana kuwakataza na kuwaondoa kwa kusema neno hapana. Lakini ukiona kwamba siwezi nikasema hapana, basi utaruhusu mijadala ambayo ingeweza kusitishwa kwa kusema hapana tu, na kila mmoja akaendelea na maisha yake. Kwa hiyo usikubali kuendeshwa na vile vitu ambavyo wewe huna uwezo navyo au huwezi ukavitimiza au hutaki kuvitimiza, eti kwa sababu huyu ataniona vibaya, mke wangu, mume wangu ataniona vibaya, au watu fulani wataniona. Hapana, sema hapana kwa kitu ambacho hutaki kufanya kwa huyo mtu. Lakini jambo la tatu Ambalo lazima ulizingatie na ulifanyie kazi ni kujitetea sehemu isiyofaa. Usiwe ni mtu wa kujitetea sehemu isiyofaa. Kuna mahali ambako inawezekana umeambiwa kitu au umefanya jambo na jambo lile sio wewe chanzo cha tatizo, lakini mtu wa kujitetea oh zamani, ili unahisi kwamba usipojitetea basi yule atakuona mbaya. Hapana, bora akuone mbaya, lakini simamia ukweli. Bora ukubali kutukanwa muda mwingine, lakini usipende kuwa ni mtu wa kujitetea kwa kila kitu, kwamba oh mara oh. Kwa hiyo unashangaa sasa, ukishakuwa ni mtu wa hivyo, inawezekana mtu atafanya kosa, ni mke wako amefanya kosa kwako, ni mume wako amefanya kosa kwako, alafu wewe ndo wa kwanza kwanza kujitetea, oh jamani, sawa, naomba unisamehe mara nini. Hapana, usikubali. Kama ni kosa, bora akiri kosa yeye aliyelifanya, sio wewe ukiri eti kwa sababu hutaki purukushani, eti kwa sababu hutaki kuonekana mbaya. Hapana, usikubali kuwa ni mtu wa kunyanyaswa, usikubali kuwa ni mtu wa kulazimishwa kujitetea kwa kitu ambacho haukujafanya au kitu ambacho hakikuhusu. Hii itakuonesha ni udhaifu na atakutangaza kwa watu, na watu wengi wataanza kukuonea, kudharau na kukudhalilisha mbele za watu wengine. Lakini jambo la nne ambalo unatakiwa ulizingatie kwanza ni kupata muda wa kutafakari jambo kabla ya kulifanya, jambo kabla ya kulijibu. Unapoulizwa swali na mwenzi wako, mpenzi wako au mtu yeyote, usikurupuke kusema ndio au usikurupuke kujibu na wakati hujajua chanzo, tatizo, swali linahusu nini, anataka nini. Kumbuka ukikurupuka ukajibu ndio, yawezekana sasa kile kitu kije kukukomiti. Ndio maana watu wengi hata mahakamani au sehemu nyingine wameshtakiwa na wanafunguliwa kesi ambazo haziwahusu kwa sababu wamekubali au wamekubaliana jambo kabla hawajajua hasa nini maana ya lile jambo. Mfano, unaweza umuingie kwenye mkataba fulani, aidha wa kununua kiwanja au kufanya jambo lolote. Sasa wewe hujasoma yale maelekezo, una sign. Anakuambia sign, sign, sign. Wewe unakimbilia kusaini, kumbe maelezo yote yale ya kule juu yanakufunga. Ndio maana watu wengi walioko gerezani, walioko mahakamani, sio kusema wana makosa. Wengine ni kwa sababu ya kujibu au kutolea maamuzi jambo kabla ya kufanya uchunguzi. Usikubali kuendeshwa na kushurutishwa ufanye maamuzi fulani kabla ya kutafakari hilo jambo, ili uwe salama zaidi kwenye mahusiano yako. Lakini jambo la tano ambalo unatakiwa ulizingatie na ulifanyie kazi ni kujifunza kusimama na msimamo wako. Yaani unausimamia ule msimamo wako mpaka unakuletea matokeo. Sasa wanadamu wengi au watu ambao wapo kwenye mahusiano, inapotokea tu ni mume wako labda ameleta jambo ambalo ni kama anataka kupinge, na wewe msimamo wako ulikuwa ni mzuri, umesimamia ukweli, lakini kwa sababu eti asichukie, unabadilisha, unamsapoti na wewe umeshaumia. Au ni mke wako, kwa sababu tu unataka usianzishe tuseme maneno, unakubaliana na jambo ambalo sio la msingi, ili mradi tu usimchukize mtu. Sasa unapofanya ili umpendezeshe, umfurahishe mtu hapa duniani, utachelewa sana kupata yale mambo unayohitaji kwenye maisha. Binadamu huwa wanaga shukurani, hata umfanyie mema mangapi, mwisho wa mwisho ukifanya jambo moja baya tu atachukulia hilo kama udhaifu na atakunyanyasa nalo, atakutesa nalo na atakuhangaisha nalo. Inawezekana yule mtu anayekulazimisha tu, anakulazimisha tu, anakulazimisha tu utoke kwenye msimamo wako, inawezekana kuna kitu anataka kufanyia ambacho kitaharibu maisha yako. Sasa usikubali, simamia ukweli, simamia msimamo wako mpaka ulete yale matokeo unayohitaji, na hapo ndio rahisi sana kufanikiwa na kuweza kumiliki mahusiano yasiwe ni sehemu ya kukuumiza wewe. Lakini jambo la sita la kuzingatia ni kuwa ni mtu wa kuomba msaada. Usiwe ni mtu ambaye kwamba unategemea kila kitu naweza hapa duniani. Usitegemee kwenye mahusiano basi naweza kila kitu. Ukiona kuna uhitaji wa kuomba msaada kwa mpenzi wako, muombe. Ukiona kuna uhitaji wa kutaka usaidiwe, inawezekana wewe ndo unapambana kila siku, asubuhi unaenda kazini, unarudi umechoka, mara wewe ndo upike, mara wewe ndo nini, ni mwanamke. Sasa ukiona hivyo, Kubali na wewe omba msaada na mume wako siku moja akusaidie. Au wewe ni mwanamume kila siku ndo wa kupiga kazi, wewe ndo wa kuhangaika, mke wako anaamka asubuhi, unashangaa amekaa kwenye kochi, amepika pale uji, au muda mwingine wewe uache kabisa umepika, akae kwenye kochi aangalie movie pale, akimaliza anakuja anakusubiri uje, hata kutandika kitanda hatandiki, wewe ndo unatandika, unafanya mambo yote kama mwanaume. Sasa ukiona hivi, jua sasa hapo unahitaji uombe msaada. Usikubali, mwambie bana, mimi hapa nisaidie hili, nisaidie hili. Usipoweka wazi ule uhitaji kwa mwenzi wako, utaumia tu, na wakati angeweza kukusaidia na ukawa huru, mwenye amani na furaha na nguvu isipotee ovyo. Lakini jambo la saba ambalo lazima ulizingatie na ulifanyie kazi ni kujifunze, ujue mahusiano mazuri yanayofaa ni yapi. Kumbuka, watu wengi huwa wanaumia kwenye mahusiano kwa sababu hawajui mahusiano bora ni yapi. Mahusiano bora sio kusema tu ni kuwa na mpenzi ambaye anakunyanyasa, mpenzi tu anayekutesa, mpenzi tu anayekudhulumia haki yako. Hapana. Mahusiano bora ni mahusiano ambayo yanakuwa na maelewano, majadiliano na kukubaliana, muda mwingine kutokubaliana, na lazima mahusiano bora bana mtimiziane haja zenu kama wanandoa. Sasa ukiona ni wewe, wewe tu, wewe tu, kama huduma unatoa wewe tu, hakuna msaada wowote unaoupata kwa mwenzi wako, hakuna chochote unachokipata kwa mwenzi wako, basi yafaa ujue kwamba haya mahusiano yaliyopo sio sahihi. Bora angalia namna ya kufanya nyingine, au kaa naye, zungumza naye. Lakini ukiona ni kichwa ngumu, haelewi kabisa, basi you can move on, unaamua maisha yaendelee. Lakini jambo la nane ambalo lazima ulizingatie, ulijue, lisije kukuletea matatizo na kuja kuteseka hapa duniani kwa maradhi ambayo hayajulikani, na mwisho wa mwisho uondoke na yule anayekutesa yeye abaki tu anafurahia maisha. Lazima ujenge heshima yako. Usikubali kuendeshwa ovyo ovyo. Usikubali kuteseka eti kwa sababu nimempenda mimi, mimi ndo nilimtafuta, mimi ndo hapana, usikubali. Hata kama ni mume wako amekuleta kwako. Usikubali kuendeshwa, usikubali kushusha heshima yako eti kisa anakulisha na kunini. Hapana, ile ni jukumu lake, alikuleta mwenyewe na lazima akuhudumie wewe kama mwanamke. Lakini na wewe mwanaume, lazima mke wako akupe haki yako, akuheshimu na asikudhalilishe wala kukudhulumu haki yako kama mwanaume. Kwa hiyo basi, ukishaona kuna hali fulani ya kushushwa heshima, basi jua ni hatari. Bora tengeneza mazingira, jenga heshima yako. Jenga heshima yako kwa kutengeneza tabia ambazo zitakufanya uzidi kuwa bora zaidi, na hapa hautosumbuka hapa duniani wala kudharauliwa, kudhalilishwa wala kuonewa na mtu yeyote ndani ya mahusiano au hata nje ya mahusiano. Naitwa Johannes John, na kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment, ili kila chochote kitakachokuwa kinaendelea ndani ya channel hii basi uwe ni wa kwanza kukipata, na ili tuzidi kuwafikia watu wengi ambao wanakuwa na changamoto ya kudharaulika, ili wapate namna ya kujifunza na wawe wanaume na wanawake bora hapa duniani. Asante sana.